Wala si Sangre jinsi ilivyokufahamisha hapo awali. Tusonge mbele. Miaka 15 tangu kuidhinishwa kwa katiba mpya nchini, ahadi ya uhuru wa mahakama inakabiliwa na mtihani mgumu. Baadhi ya marais nchini wakiandikisha historia kwa kujibizana na majaji na maamuzi yao. Yote 9 10 ni kwamba mahakama imeshtumiwa kwa kupokea rushwa na kutekwa nyara na afisi ya rais. Kwa miaka 15 ya katiba mpya, masuala yanapoulizwa ni je, mahakama imetekeleza ahadi yake au utawala wa sheria unazingatiwa? Grace Ng'ang'a ana mengi zaidi.
Ilikusudiwa kuwa ngao ya wananchi, mahakama isiyo na siasa inayo ujasiri wa kutosha kusimama madarakani. Ila leo ngao hiyo inaonekana kusambaratishwa.
Beneficiaries of the corruption in the former NHIF ganging up with corrupt judicial officials.
Rais William Ruto anawatuhumu majaji kwa ufisadi, ingawa serikali yake imekiuka maagizo ya mahakama, kupuuza maamuzi na hata kuondoa usalama wa majaji, labda kumbusha vile uhuru wa mahakama ni hafifu.
They want to control the judiciary. They want to make the judiciary a puppet.
Ila Rais Ruto sio wa kwanza kufokea mahakama.
The presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution.
Uamuzi wa ujasiri uliomkera Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyewahutumu vikali majaji hao.
Si Maraga na watu yake hao wakora hao wamesema ati basi hiyo uchaguzi ipotee, si ndivyo wamesema? Sasa mimi sana sio rais mtarajiwa, mimi ni rais ambao amekalia kiti.
Mahakama hizo ziliongeza misuli tena mwaka 2021 na kutangaza mkataba wa BBI kuwa kinyume na katiba. Kwa wengine ilikuwa uthibitisho wa mahakama iliyo tayari kutetea enzi za wananchi.
By making that decision, David Kenani Maraga and his team of 7 judges affirmed the rule of law. Has it been sustained? That is a question that may need to be answered.
If nobody criticizes any arm of government, there is a problem. In fact, it is to be expected that in a free and democratic state, there will be people expressing concerns.
Ila maamuzi ya kihistoria hayakuwa na uzito wowote iwapo maamuzi mengine ya mahakama hayajazingatiwa.
I'm not boring. I'm not boring. I don't have a
Mwaka 2018, licha ya amri za mahakama, wakili Miguna Miguna alifukuzwa nchini kwa nguvu, upuuzi uliofichua mipaka ya madaraka ya mahakama. Hata zaidi ya migogoro ya kisiasa, mahakama inakabiliwa na ukosoaji wa ndani. Baadhi ya wanasheria wanasema mahakama haijatimiza ahadi ya katiba, kwani baadhi ya majaji wanatumiwa vibaya na watu wenye hela.
We've lost the Judicial Service Commission. The judiciary is in bed with individuals giving it money, and the majority of these individuals are in the private sector.
Mahakama ya Kenya imekuwa mlinzi wa katiba, ila katiba inapofikisha miaka 15, swali ni je, kweli tawala hizo zitasimama kinyume na madaraka, fedha na siasa katika miaka 15 ijayo?
Kila saa, kila pahali tukienda, oh, jaji amesema tunafanya kazi hii, unakuja una block, unaweka injunction. Kwani unafikiria wewe umechaguliwa na nani?
We are tired of being the punching bag all the time.
Grace Ng'ang'a, KTN.